Muda mfupi uliopita Rais Uhuru Kenyatta ametangaza mabadiliko katika baadhi ya mashirika ya serikali na pia kutangaza kuwa Hilary Mutyambai ndiye ameteuliwa kama inspekta mkuu mpya wa polisi kuchukua nafasi ya Joseph Boinnet ambaye muda wake wa kuhudumu umekamilika. Ni afisa wa ujasusi na amependekezwa kama nilivyokuarifu kuteuliwa kama inspekta jenerali wa polisi na atahojiwa kabla ya kuteuliwa. Rais pia ametangaza kuwa aliyekuwa inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet sasa amekuwa katibu mwenye mamlaka kuu katika Wizara ya Utalii. Amestaafu kama inspekta jenerali wa polisi. Rais pia ametangaza kamishna mkuu wa idara ya magereza ni si mwingine bali ni Wycliffe Ogalo, na alikuwa mshirikishi wa eneo la mashariki mwa nchi, lakini sasa ni kamishna mkuu wa idara ya magereza. Naye Brigadier John Waweru ameteuliwa kama kamishna mkuu wa shirika la huduma kwa wanyamapori ama ukipenda KWS. Brigadier Waweru ni afisa mkuu katika jeshi letu la Kenya. Naye Brigadier Vincent Naisho Lonena ameteuliwa kama mkurugenzi mkuu wa huduma za usalama baharini. Majina hayo yote yametangazwa leo kupitia amri ya rais ama ukipenda executive order ya 4 ya mwaka 2019.